Karibu sana katika sehemu ya sita ya simulizi yetu nzuri iitwayo Dada Mdunguaji. Katika sehemu ya tano, kama mnakumbuka, tuliishia pale ambapo Jacqueline alikuwa yuko chumbani na Dennis akiwa amepitiwa usingizi anakoroma. Ndipo Jacqueline alipoanza michezo yake na mwisho kabisa akapeleka mkono wake juu ya dudu ya Dennis na kuanza kuipapasa. Jacqueline akauloza mkono wake juu ya dudu ya Dennis akiwa bado ndani ya nguo, akiuchezesha kidogo mkono wake akaona inazidi kusimama, akautoa mkono wake kwa haraka akimtizama Dennis usoni, akamwona bado alikuwa amelala fofofo. Jacqueline akatabasamu huku akijilamba midomo. Jacqueline akamtizama Dennis usoni huku akikamata bukta Dennis na kuishusha taratibu hadi alipoiona dudu ya mwenyeji wake ipo nje kabisa ya bukta ile. Nini kiliendelea? Basi ungana nami katika sehemu ya sita, nitakujuza kilichoendelea. Kumbuka mimi ni Director Owen ambaye ni msimuliaji, lakini mtunzi ni Eddie Gambogo. Na unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari za simu 0717 924 403. Simulizi Mix Entertainment unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0677 062 012. Karibu katika sehemu ya sita na utaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, simulizi hii na nyingine nyingi. Hivyo subscribe, like, comment na share, tuendelee kwa pamoja. Jacqueline akatabasamu kidogo akijaribu kumfinya Dennis kwa mara ya pili, akamwona ndo kwanza anaendelea kukoroma. Akainuka na kwenda kwenye switch ya kubadili taa na kuwasha taa nyekundu, akazima ile yenye mwanga mkali. Akavua nguo alizotoka nazo Mbezi, kisha akavaa gauni kingine cha kulalia kinachofanana na kile alichokivaa jana usiku, huku akibaki na chupi ile ile aliyotoka nayo Mbezi. Kisha akarudi kitandani, na safari hii alipanda juu ya kitanda kabisa, akaa kitako, kisha akajaribu kushika dudu ya Dennis kwenye kichwa cha dudu hiyo kwa kutumia ncha ya vidole vyake. Kisha akainua na kuanza kuichungulia kwa kigeuza geuza, hisi kuna kitu kinamtekenya kwenye kikonde chake. Wakati mwingine Jacqueline alienda mbali kidogo kuanza kuchezea kengele. Alizichezea kidogo mpaka hapo alipoona dudu inazidi kushtuka na kusimama zaidi, kiasi cha mishipa ya damu kuonekana kwa uwazi kabisa. Jacqueline akamtazama usoni Dennis, akamwona bado anaendelea kulala. Akaipiga dudu kikofi kidogo, dudu ikashtuka na kunesanesa kama antena ya magari ya polisi, lakini Dennis alikuwa hana habari, akaendelea kukoroma. Hapo Jacqueline akaikamata dudu kama vile mwimbaji anavyokamata mic, yani kipaza sauti, akaichezea kidogo kuitikisa huku akimtazama Dennis usoni. Dennis hakustuka, lakini dudu yake ilizidi kukakamana kujaa mkononi mwa Jacqueline, na hapo Jacqueline akaachia dudu na kumfinya tena Dennis kwenye paja, huku safari akiongeza nguvu kidogo za ufinyaji, lakini Dennis akatulia na kuendelea kukoroma. Jacqueline akatabasamu huku anajiinua kidogo na kupeleka mkono wake kwenye chupi yake, akaikamata na kuishusha mpaka kwenye magoti, na wakati anafanya hivyo alihisi kuna kitu tofauti. Akagusa chupi yake ile sehemu inayokaa msambwanda, yani kitumbua, akashangaa kuona pana vitu kama mafua mepesi. Akashangaa kisha akagusa kitumbua chake, lakini juu kwenye mlango akatazama mkono wake akaona uteute mwingi, lakini wakati huo kikunde chake kilikuwa kinatekenya, na kila alipojigusa sehemu hiyo alisikia utamu fulani hivi, akiwa bado amechuchumaa. Jacqueline akaikamata dudu ya Dennis alivyokuwa ameikamata mwanzo, kisha mkono wake mwingine akawa bado anautumia kuchezea kwenye kikunde ambacho muda huo kilikuwa kinamtekenya. Utasema kuna mdudu ametua juu yake. Akaendelea kuchezea dudu ya Dennis huku mkono mwingine ukiendelea kuchezea kunde yake mwenyewe. Alitumia dakika 2 kufanya hako kamchezo, na Jacqueline alijisikia utamu sana. Ilifikia kipindi alianza kutoa sauti kama anakula mua, lakini ghafla akashtuka kuona hata sauti ya Dennis ikibadilika kutoka kukoroma na kuanza kutoa miguno ya utamu. Akajua tayari Dennis ameshaamka. Akaachia kunde chake kwa haraka na kuinua mkono wake aliokuwa anatumia kuchezea kunde yake, akiwa tayari amekunja ngumi, huku mkono mwingine bado ameshika dudu ya Dennis na tayari kuishusha ngumi nzito shingoni mwa Dennis, maana hakutaka Dennis ashuhudie ile aibu yake.
Muda huo Mbezi Full Dose Pub, Inspector Johnson David na vijana wake wakisaidiana na polisi wa Mbezi aliwakagua watu wote waliomo mle ndani ya baa, hasa wanawake. Wale vijana watatu ambao walipishana na Jacqueline wakati anaingia, baada ya kuona watu wanapekuliwa vikali, wakaambiana kwamba wazitupe zile picha za mtoto wa mzee Michael Nyati, maana wakipatikana nazo watahusishwa moja kwa moja na tukio, kwani walifahamu fika kuwa lile tukio linahusiana na huyo mwanamke. Maana wakipeleka hisia zao kwa mwanaume aliyeongozana naye kwamba ndiye muuaji, maana waliamini kwa jinsi Jacqueline alivyokuwa asingeweza kufanya mauaji. Ni kweli wao hawakuwa watu wema pia kutokana na kazi waliokuwa wamepewa, lakini muda wote kila mmoja kichwani mwake alikuwa amekubali kuwa kazi ya kumtafuta mtoto wa mzee Nyati ni hatari kuliko kuvamia kambi ya jeshi. Hukunako Inspector Johnson bado alikuwa anaendelea kusimamia ukaguzi, lakini hakupata kitu chochote cha kumsaidia kumpata muuaji. Kila aliyekaguliwa alitoka nje na kuondoka zake, na wale vijana watatu nao baada ya kukaguliwa waliondoka zao na kuelekea moja kwa moja mpaka Mbezi Msakuzi. Wakawapigia simu wenzao kuwa waje haraka sana nyumbani wapange mbinu zaidi, maana muuaji wamepishana naye wao. Huku Inspector Johnson alimaliza kazi yake na kuamuru miili ya wale marehemu ipelekwe Muhimbili, huku yeye akiongoza huko, na baada ya nusu saa walikuwa wameshafika Muhimbili hospitali. Inspector Johnson akatoa maagizo kwa mganga wa zamu kuwa kesho atapitia vipimo vya hawa marehemu, wakati huo nao akipiga simu kwa mchunguzi wa alama za vidole wa polisi kuwa kesho awai kuangalia alama za vidole kama zitafanana na wale waliotanguliwa kuuawa. Chumbani kwa Dennis na mgeni wake, Jacqueline aliinua mkono wake tayari akiwa amekunja ngumi, lakini alisita ghafla baada ya kuona mwenyeji wake akiwa bado amelala, akionekana kama anaweseka, akitoa miguno ya kimaba. Jacqueline alishusha pumzi nzito akalegeza mkono wake, akitazama dudu ya Dennis akaona bado imesimama, akatabasamu kisha akasimama na kuchumaa tena, lakini safari hii alikuwa amechuchumaa kama anataka kujisaidia haja ndogo, lakini alichumaa katikati ya Dennis aliyekuwa amelala chali. Alijichumalisha usawa na sehemu ya dudu. Jacqueline akaikamata dudu ya mwenyeji wake mlevi na kuilengesha kwenye kitumbua chake ambacho kilikuwa kijawahi kuingizwa dudu toka amezaliwa. Kisha taratibu akaigusa kwenye kitumbua chake, akaanza kuichezesha dudu ya mwenyeji wake kwa kuigusisha kwenye kikunde chake na kuanza kukisugua kikunde chake kwa kichwa cha dudu ya Dennis ambaye muda huo alikuwa hajitambui kwa usingizi wa pombe. Akasugua kunde yake taratibu kwa kichwa cha dudu ya mwenyeji wake huku akionekana kusikia utamu. Ni utamu uliomfanya aongeze kasi ya kuchezea kunde yake kwa kutumia dudu ya Dennis. Ikafika wakati akaanza kutoa ile sauti ya miguno ya utamu. Kitumbua chake kilikuwa kimeloa na ute uliosababisha uteleze ambazo zilikuwa zinaanza kuota baada ya kunyolewa siku chache zilizopita. Jacqueline utamu ulizidi kumkolea, akajikuta akiongeza spidi ya kuchezesha kichwa cha dudu kwenye kunde yake, na mara akasitisha kale kamchezo kake, lakini bado alikuwa ameshikilia dudu ya Dennis. Akajiweka vizuri kisha akalengesha kwenye mlango wa kitumbua chake. Alafu taratibu Jacqueline akaanza kuikalia ile dudu kwa lengo la kuitaka dudu ingie ndani ya kitumbua chake, lakini akashindwa kutokana na maumivu aliyoyasikia. Jacqueline alijaribu mara kadhaa kuikalia dudu lakini alishindwa kutokana na maumivu, sababu hakuwahi kufanya mapenzi toka amezaliwa. Akaikamata tena dudu ya mwenyeji wake na kuanza kuitumia kuchezea kikunde chake kama alivyokuwa anafanya mwanzo. Jacqueline alipata utamu ambao hakuwahi kuupata toka amezaliwa. Alifanya vile huku ule uteute ukizidi kuongezeka na kutapaka kwenye kitumbua chake na mwingine ukichuluzia kwenye dudu ya Dennis. Jacqueline alianza kuona utamu unaongezeka, akaongeza kasi ya mkono wake akichezea dudu kwenye kikunde chake. Utamu ulizidi kuongezeka. Ilifika kipindi akahisi utamu unazidi kiasi cha kuhisi kitu kama mkojo ukitaka kumtoka. Jacqueline alikakamaa na kukaza mwili wake kuanzia sehemu za tumbo, mapaja na makalio. Akaongeza kasi ya kuisugisha dudu kwenye kikunde chake na mara mwili wake ukaanza kutetemeka huku akihisi utamu wa mkojo kuchulizika ndani kwa ndani ya kitumbua chake. Mwisho akatulia na kuhema kwa nguvu sana. Mwili ukamsisimuka huku majimaji ya kitumbua yakichulizikia kwenye maeneo ya dudu ya Dennis na kwenye nywele za sehemu ya siri.
Hapo Jacqueline akajihisi kuchoka sana, akajikuta akijibwaga kitandani. Bwa, alitulia hapo kwa dakika kadhaa, kisha akajiinua na kumtazama Dennis usoni. Bado alikuwa amelala, lakini safari alikuwa ametulia, hakuwa akikoroma wala kuiseka. Akatazama dudu ya Dennis, bado ilikuwa imesimama sana. Taratibu Jacqueline akamvalisha vizuri bukta mwenyeji wake ambaye alikuwa hajitambui kabisa na kuweka vizuri dudu yake, lakini bado ilionekana jinsi ilivyokuwa imesimama. Kisha Jacqueline akajilaza kitandani pembeni ya Dennis. Jumapili siku ya pili asubuhi, Inspector Johnson aliamka mapema sana licha ya kuchelewa kulala jana usiku kutokana na mauaji yaliyokuwa yametokea Mbezi. Akajiandaa na kwenda kazini kituo kikuu cha polisi ambapo aliwakuta vijana wake wameshafika. Ni makubaliano yao ya jana usiku kuwahi mapema asubuhi mpaka mida hiyo ilikuwa imeshatimia saa 12:15 asubuhi. Wakaingia kwenye magari na kuelekea Mbezi kutazama kama kuna lolote ambalo polisi wa Mbezi watakuwa wameligundua, maana walikubaliana kwamba warudi asubuhi kuangalia eneo la tukio na kwamba Inspector Johnson atawakuta pale Furdos Pub. Na msafara wa magari mawili ya polisi ulifika pale Mbezi saa 1 kasoro. Waliwakuta polisi watatu wa kituo cha Mbezi wakiwa wanaenda kulikagua eneo, na baada ya kusalimiana kijeshi ndipo maongezi mengine yakafuata. Okay, nipeni ripoti ya ukaguzi wa eneo, alisema Inspector Johnson, na askari mmoja mwenye cheo cha sergeant kati ya wale wawili waliowakuta pale Furudozi akaanza kumuelezea walichogundua, na ni kwamba waliokota makaratasi matatu yaliyokuwa yamekunjwa kunjwa na kutupa, na ilikuwa na picha inayofanana na picha yenyewe ni sura ya mwanamke. Na baada ya kuhoji wahudumu walikiri kumuona huyo msichana kwenye ile baa na alikaa maeneo ya karibu na walipoziokota zile picha. Lakini huyo dada na mpenzi wake waliondoka muda mfupi kabla ya kugundulika kwamba kuna mauaji yametokea, na meza yao ilikaliwa na watu wengine watatu ambao ni vijana wa kiume. Inspector Johnson akazichukua zile picha na kuzitazama. Alikutana na picha ya msichana mrembo sana. Akaangalia ile picha kwa dakika kadhaa huku akiwaza jambo fulani. Akapata jibu kwamba walioziacha zile karatasi ni wale vijana, pengine walikuwa wanamtafuta yule mrembo ambaye baada ya kumwona ameingia pale na akaambiwa, na pengine wana visa vya mapenzi au wametuma kumfuatilia. Hivyo akaona ni vyema kama atazichukua zile picha, na kama ikitokea dada amedhulika basi ajue wapi pa kuanzia. Lakini Inspector Johnson hakuwahi kuwaza kuwa yule mwanamke mrembo anaweza kuwa anahusika na mauaji yanayoendelea. Na inspector aliwahoji wale wahudumu maswali mawili matatu, lakini akaona hakuna msaada wowote. Na ilikuwa imeshatimia saa 2 za asubuhi. Inspector akawaaga polisi wa Mbezi na kuondoka zao kuelekea Muhimbili hospitali. Huku nyumbani kwa Dennis, Dennis aliamka saa 2:30 akashangaa sana kuona dudu yake ikiwa imesimama. Ilikuwa imesimama kupita kiasi mpaka kufikia hatua ya kusikia maumivu. Mgeni wake Jacqueline hakuwepo chumbani na wala hakujua kama leo alilala chumbani kwake. Dennis akajinua kutoka kitandani na kuelekea bafuni kukojoa. Ile anatoa dudu yake aliona kama kuna tofauti fulani hivi, kwani ilikuwa inatanata fulani hivi. Akakojoa kwanza, maana mkojo ulikuwa umembana sana, na alipomaliza akanusa mikono yake iliyoshika dudu wakati anakojoa. Akasikia harufu fulani ambayo sio ya kawaida, ni kama harufu ya samaki papa, lakini ilimvutia. Sijui kwa nini ilimvutia. Dennis akachungulia sehemu zake za siri na kushangaa kuona kwenye sehemu zake hizo pamoja na pale kwenye kiunga cha nywele za siri kulikuwa kama kuna alama za mchilizo wa majimaji yaliyokuwa yananatianatia kama vile ute wa yai au mchuzi wa miwa uliokauka. Hapo Dennis akajaribu kukumbuka kama usiku aliota ndoto za mapenzi, pengine alipiga bao la hewani, lakini hakukumbuka kitu chochote. Akawaza labda kutokana na kuzidiwa na pombe alimwingilia mgeni wake pasipo kujijua na kusababisha Jacqueline achukie. Lakini aliona ni kitu ambacho hakiwezekani. Inawezekanaje akafanya kitu kama hicho bila ya kujijua? Na baada ya kuwaza sana, Dennis alipotezea, akapiga mswaki na kuoga, kisha akavaa bokta nyingine, na huku dudu yake ikiwa bado imesimama lakini sio sana. Akaingia sebleni ambako alimkuta Jacqueline akiwa amekaa juu ya kochi na amevalia gauni chepesi na kifupi, na ni kati ya vile alivyomnunulia, kikiwa kimeachia sehemu kubwa ya mapaja yake mazuri yakiwa wazi kutokana na mkao wa kupandisha miguu kwenye kochi. Na hapo Dennis akasimkwa kidogo na kusababisha dudu yake ishtuke kidogo.
Jacqueline alikuwa ameshamaliza kazi za usafi na alikuwa amebandika ndizi jikoni, na sasa alikuwa anaangalia TV ambayo ilikuwa inaonyesha habari mbalimbali za kwenye magazeti. Na habari kubwa ilikuwa mauaji ya kutisha yanaendelea kutikisa jiji la Dar. Wengine waliandika mauaji mengine Dar. Dennis alisema na kutazama TV akisikilizia mtangazaji akisoma ile habari ya mauaji. Kuna watu waongo hii dunia, aliongea Dennis akiwa anakaa pembeni kidogo ya Jacqueline. Kwa nini unasema hivyo? Aliuliza Jacqueline, macho yake yakiwa hapo kwenye TV. Hivi unajua hapo wanaposema kwamba ametokea mauaji ni pale tulipokuwa jana usiku? Sasa mauaji gani ambayo sisi hata tujaona? Jacqueline ambaye alishikwa na kiaibu fulani hivi baada ya kumwona mwenzi wake ambaye jana usiku alimshirikisha kwenye kupata utamu kupitia dudu yake pasipo kujitambua. Alitabasamu kidogo pasipo kusema neno, huku akiwa anatambua fika kwa nini Dennis anasema hivyo, kwa kuwa hatambui kama kuna tukio limetokea pale Furudo's Pub. Unajua hawa polisi wakikosaga kazi wanasingizia matukio ya uongo, mradi tuone kwamba wanafanya kazi, aliongea tena Dennis. Lakini huwezi jua, pengine ni kweli, aliongea Jacqueline huku akitazama kwenye bukta ya Dennis kwa macho ya wiziwizi, maana alipoamka mapema aliona bado dudu ya Dennis ilikuwa imesimama, na sasa akawa anavizia kuitazama kama bado itakuwa imesimama au imelala. Kwa kuwa Dennis alikuwa karibu yake, ilikuwa kazi rahisi sana kuangalia kutokana na bukta iliyokuwa imetuna kidogo, lakini sio kama alivyoona asubuhi, moyoni akijilaumu kwa kushindwa kuingiza dudu kwenye kitumbua chake. Ah, wapi? Yaani sio pale pale Furudozi afu tusitambue lolote, alisema Dennis akionyesha kutokubaliana na habari ile. Ah, kumbe ndo panaitwa Furudozi, alisema Jacqueline akijifanya kushangaa. Ndio, panaitwa Furudozi, tena mara nyingi sana wanapenda kunywa pale pombe, alijibu Dennis akimtazama Jacqueline ambaye alikwepesha macho yake kwa aibu. Vipi Dennis, leo utakunywa pombe tena? Aliuliza Jacqueline akijaribu kumtazama Dennis usoni, na wakati huo Dennis na yeye alikuwa bado amemtazama Jacqueline usoni. Macho yao yalikutana tena na Jacqueline alikwepesha tena macho yake. Ukweli ni kwamba kitendo hiki kilimshangaza hata Jacqueline mwenyewe, maana hajawahi kuona aibu kiasi hicho. Ni aibu ambayo hata Dennis aliiona usoni mwa Jacqueline na wote wakatabasamu. Kwa nini nauliza hivyo? Au jana nilikufanyia fujo? Aliuliza Dennis kimtego ili kupata wake kwa jambo alilokuwa analihisi kuwa amemfanyia jana usiku, huku macho yake akiyatoka kwenye mapaja manono ya Jacqueline. Matamanio yakitawala akilini mwa Dennis, hata dudu yake ikashtuka na kuongeza kusimama. Jacqueline aliona dudu ya Dennis iliyosimama, zikamjia hisia za usiku, akamtazama Dennis usoni, akamwona anaangalia mapaja yake. Akajifanya hajaona, akazidi kutanua miguu yake na macho yake akaelekeza kwenye TV. Hapana, napenda tu kuona ukinywa pombe. Unakuwa na story nyingi sana. Wote wakacheka kwa pamoja. Kwa nini na wewe leo usinywe? Aliongea Dennis bado akiwa anacheka. Nitajaribu lakini tukanue tunywe hapa nyumbani, alijibu Jacqueline akiwa na maana moja tu, ni baada ya kuonja utamu wa dudu ya jana usiku akaona bora anywe pombe ili aweze kuhimili maumivu wakati akiingiza dudu, kwani alikuwa ana uhakika kuwa lazima Dennis atalewa sana na kulala kama jana, hivyo itakuwa ni rahisi kwake kufaidi dudu yake. Poa, tutanunua waini kwa ajili yako, sababu waini ni tamu na wewe hujawahi kunywa pombe. Mimi na bia za kutosha humu ndani, alisema Dennis akiwa na lengo moja tu la kumsababishia Jacqueline atoe kitumbua mwenyewe pasipo kuombwa. Alijua fika kuwa wine inaongeza hamu ya kufanya mapenzi, hivyo itakuwa ni rahisi kwake kumpata Jacqueline. Kwani kuna pombe tamu? Aliuliza Jacqueline kwa mshangao, huku Dennis akisimama na kuelekea kwenye friji akachukua soda ya kutolea lock, yani hangover, akaifungua na kuigumia huku akirudi na kukaa alipokuwa amekaa mwanzo. Yep, wine ni nzuri sana. Tena haiumizi kichwa kabisa. Dennis alikatishwa na mvumo wa simu ya Jacqueline ambayo ilikuwa iko juu ya meza inaita bila sauti ikiwa ipo kwenye vibration. Kwa sababu alikuwa karibu na simu hiyo, Dennis akaona aichukue na ampelekee mwenyewe, lakini ile anataka kuichukua alishangaa Jacqueline ameshaichukua haraka sana. Baba, baba, ndivyo alivyotamka Jacqueline huku akimtazama usoni mwenzi wake, na Jacqueline alionekana kuchanganyikiwa kidogo, maana hakujua ataongea nini pale alipo mbele ya Dennis, lakini akaona bora apokee simu na kuzuga ili baba yake aelewe kinachoendelea. Shikamo baba. Mzee Nyati alisikia sauti ya mwanae upande wa pili. Maraba, vipi umeangalia kwenye habari asubuhi? Aliuliza Mzee Michael. Ndiyo baba.
Hayo ndio yalikuwa majibu ya Jacqueline kila baba yake alipokuwa anaongea, kitu kilichomwacha Dennis asijue chochote kinachoongelewa. Mzee Michael alikuwa anamjulisha na kumsisitiza mwanae kuwa awe makini na mambo yake. Pia alimpongeza sana juu ya kumpoteza yule shahidi muhimu katika kesi ya mauaji ya vijana watatu waliouawa Mapambano Bar, kisha akakata simu. Kule Muhimbili hospitali nako Inspector Johnson David Masinde alikuwa amekamata majibu ya vipimo vya alama ya vidole. Baada ya kukagua kwa muda mfupi kidogo, akatikisa kichwa kukubali alama zile zilikuwa ni za muuaji aliyemuua mchungaji Cleo na walinzi wake, na ndiye aliyewaua wale vijana watatu kule Manzese Mapambano Bar, na pia ndiye aliyewaua vijana watano wezi kule Buguruni. Ni alama ambazo inasemekana ni mwanamke, na mpaka hapo Johnson alichoka akiwaza na kuwazua, lakini hakupata jibu. Baada ya kumaliza kuongea na simu, Jacqueline alimwambia Dennis kwa baba yake alipiga simu kumkumbushia fedha kwa ajili ya matibabu ya mama yake. Dennis akaahidi kesho atamwachia fedha na kwenda kutuma, kwa maana siku ya Jumapili ofisi za kampuni ya mabasi inayosafirisha fedha na vifurushi ilikuwa haijafunguliwa. Kule kwa Inspector Johnson, baada ya kutoka pale Muhimbili na majibu ya vipimo vya wale marehemu wawili, alielekea kituo kikuu cha polisi ambako yeye pamoja na askari wake walihifadhi silaha zao sehemu husika, maana hawaruhusiwi kwenda na silaha zao nyumbani. Ni Inspector Johnson peke yake ndiye aliruhusiwa kutembea na bastola muda wote na sehemu yoyote. Na baada ya hapo Inspector Johnson aliwaruhusu vijana wake wakapumzike majumbani mwao kumalizia weekend, akiwataka kuweka simu zao hewani, maana atakapowahitaji tu wapatikane mara moja. Na baada ya hapo wakatawanyika, na lengo la inspector ilikuwa ni kuelekea kwa Mzee Sudi. Kuna jambo alitaka kujua kutoka kwa mzee huyo kuhusu Michael Nyati. Na baada ya lisali moja Johnson alifika nyumbani kwa Mzee Sudi, Mji Mwema, Kigamboni. Bahati nzuri alimkuta ndio kwanza ametoka kanisani pamoja na mke wake. Mzee Sudi alimkaribisha Inspector Johnson, na alipomaliza kusalimiana na Mzee Sudi na mke wake, na Mzee Sudi aliondoka na kuacha Mzee Sudi na mgeni wake waongee yanayowahusu. Inspector Johnson alimweleza Mzee Sudi alichotaka kufahamu juu ya Michael Nyati. Kitu cha kwanza kabisa, kama anaweza kumdokeza sehemu ambayo Michael Nyati anaweza kuwa amefanya makazi yake kwa sasa, ili kujua kama kweli yupo hai au ni hisia tu za kuwa yeye ndio muuaji na anahusika. Na pili, kama anaweza kupata kopi ya picha ya pamoja au ile ya kwake na akina Michael Nyati na baba yake Mzee Masinde. Ndipo hapo Mzee Masudi alikuwa ametulia akimsikiliza kwa umakini sana Johnson, na hadi alipomaliza kuongea Mzee Sudi alimtazama kidogo usoni kijana yule ambaye anamfahamu toka akiwa kijana mdogo sana. Na mara nyingi sana Bwana Masinde alipenda kuongozana na kijana huyu wakati akiwa mdogo sana, hasa siku za weekend. Na pia hata Mzee Sudi alipokuwa akipiga simu nyumbani kwa Bwana Masinde, mara nyingi sana ilipokelewa na Johnson mtoto, na ndipo angepewa baba yake Mzee Masinde. Lakini kutokana na kuwa na umri mdogo kipindi hicho, Johnson hakujua kama Mzee Sudi anamfahamu. Mzee Sudi alimweleza Johnson kwa undani kidogo juu ya mambo aliyoyaulizia kwake. Kwanza kabisa alimuonya na kumtaka awe makini sana kipindi chote ambacho atakuwa anafanya kazi hii ya kumchunguza Michael, sababu Michael sio mtu wa kawaida. Akamweleza kuwa kama huyu mtu atakuwa mzima basi atakuwa Songea. Pia akamsisitizia jambo jingine, badala ya kuhangaika na Michael Nyati awachunguze kwanza wale watu wanne wa kwenye ile picha. Aliongea hivyo Mzee Sudi akijua sababu itamuia wepesi kutatua jambo hili, na pia mmoja wa wahusika ni baba yake mzazi ambaye atampa ushirikiano mzuri. Mwisho Mzee Sudi akamchomolea picha moja na kuitoa negative ambayo ilikuwa nyuma ya picha hiyo na kumkabidhi picha Johnson. Upande wa kina Jacqueline. Saa 1 jioni Dennis na Jacqueline walikuwa wanaingia nyumbani baada ya kutoka kidogo kwenda kuosha gari na kununua waini kwa ajili ya Jacqueline. Waliingia ndani moja kwa moja na Jacqueline alichofanya ni kuandaa chakula haraka. Mpaka saa 2 kamili walikuwa wameshamaliza kula, na hapo wakaanza kunywa pombe zao taratibu. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza Jacqueline anakunywa pombe, ilikuwa ni waini akiwa amechanganya na soda, huku muda wote akiwaza namna ya kufanya mapenzi na Dennis. Stori zilikuwa nyingi na wote walionekana kuchangamka kila dakika zilivyokuwa zinasogea.
Ilifika kipindi Jacqueline alionekana kuchangamka zaidi kuliko Dennis. Muda wote alikaa kwa kujiachia sana huku akimwegemea Dennis, na wakati mwingine alisababisha nguo yake kukaa vibaya sana na kupanda juu na kuacha sehemu kubwa ya mwili wake na kusababisha mara chache chupi yake kuonekana na kuzidi kumtia matatani mwenyeji wake ambaye alionekana kuzidiwa na ndugu yake ikishindwa kuvumilia. Mida hiyo hiyo ya usiku, Inspector Johnson alienda nyumbani kwa baba yake. Ni baada ya kutoka kwa mzee Sudi na kurudi nyumbani kwake kupumzika kidogo, na hadi usiku huu alisimamisha gari nyumbani kwa baba yake mtaa wa Kinyerezi, lakini alishuhudia magari mengine matatu zaidi ya ile ya baba yake. Akashuka na kuingia ndani ya nyumba ya mzee Masinde. Ndani alikuta watu wengine watatu zaidi ya mzee Masinde. Aliwasalimia kwa salamu ya kuonyesha heshima kwa wakubwa wake, nao waliitikia kwa amani kabisa, akajiunga nao. Ni wazee anaowafahamu licha ya kuwa ni rafiki za baba yake, lakini pia ndio wale wanne waliokuwa wamebakia katika wale saba wanaoonekana kwenye ile picha aliyotoka nayo kwa mzee Sudi. Johnson akiwa pamoja na wazee wale aliongea nao mengi sana, muda mwingi Johnson akiwa msikilizaji, huku lengo lake ikiwa ni kumpata mmoja kati yao kumfuatilia, maana kuwakuta pale kwa pamoja iliashiria kuwepo na uhusiano wa karibu kwa umoja wao na mauaji yaliyokuwa yanaendelea. Baada ya maongezi ya muda mrefu, mwisho baba yake mzee Masinde akamuulizia Johnson amefikia wapi katika uchunguzi wa vifo vya rafiki zake wachungaji ambao wanatarajia kuaga kesho kwenye viwanja vya kanisa la Kilokole la mchungaji Chilumba pale Buguruni na kuwasafirisha kuwapeleka mikoani kwao kwa ajili ya mazishi. Johnson aliwasimulia tukio la jana usiku Mbezi na kumhusisha muuaji wa wachungaji na tukio hilo. Ilishatimia saa 6 za usiku. Dennis na Jacqueline walikuwa wamelewa sana. Jacqueline ndiye aliyeongoza kwa kulewa, japo wa kwanza kutangulia chumbani alikuwa ni Dennis ambaye moja kwa moja alijitupa kitandani. Na dakika 10 alifuata Jacqueline ambaye alimkuta Dennis ameshapitiwa na usingizi. Hapo Jacqueline akaona asipoteze muda. Leo alizima kabisa taa na kuvua nguo zote, akabaki kama alivyozaliwa na kupanda kitandani. Akamtoa nguo Dennis ambaye naye alishapitiwa na usingizi, lakini leo dudu ilikuwa imelala na Jacqueline akaichezea dudu ya Dennis kama alivyofanya jana, lakini leo alichezea akiwa amezidiwa na pombe, na licha ya kuanza kuona macho yanakuwa mazito, lakini Jacqueline aliyepania kuingiza dudu kwenye kitumbua chake aliendelea kuichezea dudu ya Dennis ambaye alikuwa amepotea kwenye usingizi mzito. Mpaka alipoona dudu imesimama akainuka na kuchumaa juu ya Dennis, lakini kutokana na kuzidiwa na pombe akajikuta anakosa nguvu na kumlalia kabisa juu yake. Kisha Jacqueline akatulia juu ya Dennis akitafuta namna ya kujiinua na kuendelea na zoezi lake, lakini ghafla hakuna aliyejua kilichoendelea. Hata Jacqueline hakujua ilikuwaje na hakujua muda gani usingizi ulimchota mtama na kumpitia, maana wote wawili walikuja kushtuliwa na mvumo wa mtetemo wa simu ya Jacqueline ambao uliwastua, nao wakaamka kwa pamoja, kila mmoja akimshangaa mwenzake. Kilichowashangaza ni namna walivyolala, licha ya kuwa kama walivyozaliwa, lakini zaidi ni kitendo cha wao wote kuamka wakiwa watupu kabisa, Jacqueline akiwa uchi kabisa na Dennis dudu yake ikiwa iko nje. Hakuna aliyeijali simu ambayo ilikuwa inaendelea kuvuma kwa mtetemo. Kama aliyerejewa na fahamu, Jacqueline akavuta shuka haraka sana na kujiba sehemu za mbele yake, yaani kifua mpaka usawa wa kitumbua chake, kisha akajiinua na kuifuata simu yake akaitazama. Baba, alisema Jacqueline huku akimbilia mlango wa chumba kile akimgeuzia mgongo Dennis ambaye alikuwa amekodoa macho na kutazama msambando wa mgeni wake ambaye kila alipopiga hatua kukimbilia mlango ndivyo makalio yake yalivyokuwa anacheza kwa kutikisika. Jacqueline alifungua mlango na kutoka nje ya chumba kisha akapokea simu na kutembea kuelekea sebuleni na akaanza kuongea na baba yake, akimwacha Dennis anashangaa kilichotokea mpaka akawa mtupu kama vile, lakini hakukumbuka kama alifanya chochote kabla ya kulala. Dennis akatazama muda kwenye simu yake akaona ilishatimia saa 12:15. Mama yangu, nimechelewa. Dennis akainuka haraka haraka na kuingia bafuni mbio mbio. Dennis alitumia dakika chache kuoga na kujiandaa, na muda mfupi sana alikuwa tayari kwenda kazini. Wakati anatoka kuelekea nje alifika sebuleni, hakumwona Jacqueline, japo aliona aibu kidogo kwa hali ile aliyojikuta nayo ile asubuhi, lakini Dennis alitamani sana kuonana na Jacqueline. Lengo lake ilikuwa ni kumsoma mgeni wake ili kutambua kama kitendo kile alikichukuliaje.
kwani alihisi kutokana na ulevi waliokuwa nao jana labda alijaribu kumwingilia Jacqueline ambaye na yeye alikuwa kazidiwa na ulevi, lakini kila alipojaribu kukumbuka hakukumbuka kitu kama hicho. Akajaribu kumuita Jacqueline lakini hakujibiwa. Akaona ngoja akamwangalia jikoni labda yuko huko, lakini moyo wake ukamshinda. Akajiuliza atawezaje kuhimili kama atamkuta Jacqueline analia huko jikoni. Hapo Dennis akagairi. Alichokifanya ni kuweka pesa mezani kiasi cha 170,000, akijua kuwa baba yake na Jacqueline amepiga simu akisisitiza utumiwaji wa pesa hizo, kisha akazikandamiza na chupa ya waini aliyokuwa anakunywa Jacqueline usiku. Kisha akailiendea friji na kutoa makopo mawili ya soda, alafu akachukua bia mbili za kopo mezani, yeye anaita kutoa lock. Kisha huyo akatoka nje. Jacqueline akawa amejibanza chooni na ni choo cha public akiwa ameshamaliza kuongea na baba yake. Alisikia wakati Dennis anamuita lakini hakutoka kutokana na aibu aliyokuwa nayo. Jacqueline akakaa kimya mpaka aliposikia mlango wa nyumba unafungwa. Jacqueline akatoka taratibu akiwa amejifunika na lile shuka na kuelekea sebuleni. Akachungulia dirishani akamwona Dennis akiondoka na gari. Akalitazama gari mpaka lilipopotea kabisa. Ndipo hapo Jacqueline akaliondoa shuka lake mwilini mwake na kubaki mtupu kabisa kama alivyokuwa wakati anaamka. Akajitazama kidogo kisha akajicheka kwa kicheko cha chini chini huku akiwa anaelekea kwenye kochi akiwa amebeba shuka mkononi. Akakaa na kuwasha TV kwa kutumia remote na kuanza kuangalia habari za kwenye magazeti. Mzee Michael Nyati alikuwa amekaa mbele ya TV yake kubwa huku ile padi yake ikiwa ipo mezani sambamba na kikombe cha chai pasipo kitafunwa, akifuatilia habari za kwenye magazeti. Habari iliyomvutia Michael siku ile ni ile ya kuaga miili ya wachungaji waliouawa ambayo imeelezwa kuwa inatarajiwa kufanyika kwenye viwanja vya makao makuu ya kanisa Daraja la Wokovu Buguruni Lozana kwa mchungaji Chirumba ambaye naye ni mmoja wa marehemu. Lakini kitu ambacho kilimpelekea Michael kumpigia simu mwanae na kumwambia angalie magazeti kwenye TV ni gazeti moja lijulikanalo kama Mambo Moto lililokuwa linaonyesha picha ya baadhi ya waombolezaji waliokuwa wanahojiwa na waandishi wa habari siku zilizopita hapo msibani. Picha moja iliwaonyesha watu wengi wazee wakiwa wamekaa hapo msibani na picha mojawapo ni ya Masinde au Baba Johnson. Ndipo Michael Nyati alipotabasamu ile tabasamu la mwayo wa Simba na mara moja akampigia simu mwanae na kumpa maelekezo. Akiwa njiani, Dennis alikuwa akiwaza juu ya lile tukio la asubuhi. Haya mapombe bwana, sasa yule demu sasa mimi mbakaji, aliwaza Dennis akijilaumu kwa tukio hilo lililotokea. Da, haya mapombe iliweza kunikosesha yule demu yani. Tena na alivyo mkali, anaonekana mtamu kishenzi yani. Aliendelea kuwaza Dennis ambaye sasa alikuwa anaendesha gari huku anagumia bia yake ya kopo. Mtoto na bamba yule. Du. Yani sikubali mtu mwingine ale ule mzigo. Na mahazi simuonyeshi mpaka nimle kwanza. Dennis alivuta picha ya Jacqueline jinsi alivyopendelewa na Muumba kwa kuzawadiwa mwili na sura nzuri, akamvutia picha msambwando wa Jacqueline ulivyojana kubebwa na hipsi za maana, pia yale matiti ya moto yaliyomlalia kifuani kwake. Hapo Dennis aliona dudu yake ikianza kuleta fujo ndani ya boksa yake na mwili ukimsisimuka. Kitu kilichomchanganya ni kwamba ilikuwaje mpaka wakawa vile, na kama yeye ndiye aliyeanza vurugu, mbona Jacqueline alikuwa mtupu kabisa? Hata kama alikuwa amelewa, lakini mbona hakumbuki muda aliyomvua nguo? Kwa kweli Dennis hakupata jibu, na kuhusu labda Jacqueline ndiye aliyefanya yale, hilo halikumuingia akilini kabisa. Mwisho Dennis akajilaumu kwa kutokuwa na namba za simu za Jacqueline, labda angemwomba msamaha kwa kupitia simu kutokana na kujipa mzigo wa lawama kwa 100% juu ya tukio lile. Na baada ya kuwaza sana, Dennis akaona bora jioni apige mtungi ili aweze kumwomba msamaha mgeni wake, maana hivi hivi angeshindwa. Dennis alijisikia vibaya sana alipovuta hisia za kuwa Jacqueline atakuwa amejisikia vibaya na kuona yeye anamfanyia vile kwa sababu amemkuta anafanya vibarua kwa mantilie na kwamba hakuwa na mahali pa kwenda. Kingine ambacho Dennis alijiuliza na kukosa jibu zaidi ya kupata wivu kwa kasi sana ni Jacqueline alikuwa ana simu kali, yani nzuri na ya kisasa kuliko ya kwake, na mazingira aliyomkuta Jacqueline asingeweza kuwa na simu nzuri kama ile. Siku hiyo pia Inspector Johnson naye alipanga mipango yake vizuri kabisa. Kisha akamwita askari wake mmoja ajulikanaye kwa jina la PC Busungu, Akamwambia awe tayari kwa jukumu atakalopewa, hivyo aende nyumbani akabadili nguo toka zile za kipolisi na kuvaa nguo za kiraia. Kisha alipoti hapo kituoni kabla ya saa 4 tayari kwenda kuwaaga marehemu. Hapo ndipo atakaponyeshwa mtu ambaye inabidi amfuatilie kwa ukaribu sana na kujua nyendo zake. Busungu alipewa na silaha ndogo aina ya revolver 10 pistol kwa ajili ya dharura, maana Inspector Johnson aliamini kwa kufanya hivyo lazima atagundua kitu juu ya uhusiano wa mauaji ya wachungaji na rafiki wa baba yake na wenzake. Saa 5 kasoro maeneo ya Buguruni Lozana, nje kidogo ya barabara iendayo Ilala na Kariakoo, kwenye viwanja vya kanisa Daraja la Wokovu, watu walikuwa wengi sana. Walikuwa wakisubiri miili ya wapendwa wao iwasili kutoka Muhimbili ili waweze kuiaga katika safari yao ya mwisho, na wengi wao walikuwa ni waumini wa kanisa hilo na watu wengine kutoka sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam, huku viongozi na askari wa jeshi la ulinzi wakiwepo kwa ajili ya kuaga askari wao wastaafu. Pia polisi nao walikuwepo kusimamia usalama wa eneo hilo, hasa kuzingatia aina ya vifo vya wachungaji hawa. Katika polisi waliokuwepo eneo lile, pia kikundi cha Inspector Johnson nacho kilikuwepo. Leo walikuwa 9 na sio 10 kama kawaida yao, sababu mmoja wao alikuwa amevalia mavazi ya kiraia. Huyo anaitwa PC Busungu, ni askari mjanja sana. Mara nyingi sana hutumika kwa kazi za kikachelo kama hizi zijulikanazo kama undercover tracking, na huwa anatumika yeye. Alikuwa ameshaoneshwa mtu wa kumfuatilia ambaye alikuwa ni Mzee Matayo. Kwa sasa PC Busungu alikuwa amesimama karibu na Mzee Matayo ambaye alikuwa amesimama hatua chache kutoka aliposimama Busungu, akiwa na wazee wenzake wakina Masinde, Alex na Mwaijage. Pasipo kujua kuwa anafuatiliwa, Mzee Masayo aliendelea kuongea na wenzake ambayo tayari walishajipanga jinsi watakavyogawana kusafiri na miili ya marehemu rafiki zao. Katika eneo hilo lililofurika watu wengi sana alikuwepo Jacqueline Michael Nyati, na leo alikuwa amevalia gauni lake kubwa la kushona na kitenge lisilo na mtindo wowote wa urembo, likafanana na kanzu. Kwa sasa magauni hayo wanapenda kuyaita madela. Juu alifunikwa na mtandio uliofunika kichwa chake chote na kuziba nusu ya uso wake na kubakiza macho tu kama wafanyavyo wale wakina mama wa Uarabuni. Begani mwake alikuwa amebeba lile begi lake dogo jeusi, mkononi ameshika gazeti la Mambo Moto, na usingeweza kugundua kuwa ndani ya gauni lile alikuwa amevalia t-shirt jeusi na kipensi cha jinsi kidogo ambacho leo kilikuwa kimening'inizwa kisu kikubwa na kikali cha kijeshi, bastola yenye kiwambo cha sauti yani silencer, na kamba ngumu ya manila na vishikio vyake. Jacqueline akajipenyeza mpaka akafika karibu na wakina Mzee Masinde, akasimama nyuma yao akiungana na waombolezaji wengine. Akalikunjua gazeti mkononi mwake akalitazama kidogo, na hasa picha iliyokuwa imezungushiwa duara kwa marker pen, na kumtazama Mzee Masinde, kisha akalikunja ile gazeti. Jacqueline akawatazama waombolezaji wengine waliomzunguka kama wanamfuatilia, lakini akawaona wakiendelea na mambo yao, na mmoja wa waombolezaji waliokuwa karibu na Jacqueline alikuwa ni Busungu ambaye alikuwa akimfuatilia Mzee Masayo. Japo Busungu na Jacqueline walisimama karibu karibu sana, lakini hakuna aliyemjua mwenzie kati yao kuwa ni nani na yupo pale kwa lengo gani. Zaidi walichukuliana kama waombolezaji wengine. Jacqueline alisimama hapo akifanya makadirio ya hatari juu ya mawindo yake ambayo alikuwa ameshayaona. Kumbe basi Busungu kama vijana wengine alikuwa ameshamuona Jacqueline na alikuwa anamkagua kwa macho na kugundua kuwa licha ya mwanamke huyu kuvaa gauni pana sana, lakini aliweza kuona jinsi mwanamke huyu aliyejistiri kwa ushungi kichwani kuwa amebarikiwa makario na mahipsi yaliyokuwa yamechomoza vyema, japo sura bado alikuwa hajaiona vizuri kutokana na sehemu kubwa ya uso wake kuzibwa na mtandio. Du, kuna watu wanafaidi jamani, alijisemea kimoyomoyo Busungu. Na Busungu akamtazama yule dada kwa macho ya wizi akimshuhudia yule dada akiinua mkono wake uliokuwa umekamata gazeti huku akiuachia mkono ulioshikilia mtandio na kuruhusu ule mtandio uachie sehemu kubwa ya uso wa Jacqueline na kuonekana. Hapo Busungu alishuhudia sura nzuri ya mwanamke huyo na Busungu akapigwa na butwa. Alimwona yule mwanamke mrembo zaidi ya urembo anaofikiriaga kila siku, akilikunjua ile gazeti na kuangalia picha iliyopo juu kabisa ya gazeti hilo. Hapo kijana Busungu akamgeukia mzima mzima yule dada na kujifanya anaomba gazeti alipitia kidogo, ikiwa kama gia ya kuanza kuzoeana, ikiwezekana amnase binti huyu akale kitumbua. Samahani dada, naweza kuangalia kidogo hilo gazeti?
Busungu alimshuhudia yule dada akishtuka kidogo, alafu bila kusema neno lolote akamkabidhi ile gazeti. Kisha haraka sana yule dada akarudisha mtandio wake usoni, na Busungu alitabasamu kwa kujua zile ni ishara za mwanamke anayejiheshimu. Busungu alishika lile gazeti na kuanza kusoma vichwa vya habari huku akiwaza namna ya kuanza kumsemesha yule dada. Na wakati Busungu akiangalia lile gazeti, macho yake yalitoa kwenye picha moja iliyopo pale juu ya gazeti. Ni picha yenye watu wengi sana, lakini mtu mmoja alionekana pembeni ya ile picha alikuwa amezungushiwa duara na maka peni nyekundu. Ni kama alishawahi kumuona sehemu yule mzee aliyezungushiwa duara. Akataka kujua maana yake, akageuka ili amuulize yule dada ikiwa ni kama gia kuendelea kuzoeana. Eti dada. PC Busungu alishikwa na mshangao mkubwa sana, maana hakumuona tena yule dada. Akahisi labda ni mbinu za mzee Masayo ili amtoroke, na baada ya kumshtukia akatazama mbele haraka sana alipokamisa mzee Masayo na mwenzake. Akamwona mzee Masayo akiwa amesimama na wenzake wakiongea, lakini macho ya PC Busungu yalitoa kwa mzee Masinde. Hakujua kuwa ni baba wa Inspector Johnson ambaye kwenye picha ya kwenye gazeti alikuwa amezungushiwa duara jekundu. Hapo akakumbuka kuwa muuaji ni mwanamke, tena inasemekana kuwa mwanamke mwenyewe ni mrembo. Pia akaikumbuka ile sura aliyoiona kwenye picha zilizokotwa jana asubuhi kule Furdos Pub. Hapo akageuka na kuanza kupepesa macho yake huku na huku kutazama kama atamuona yule dada mwenye begi dogo jeusi, huku akitoa simu mfukoni mwake. Na baada ya kuhangaika kwa dakika kadhaa alifanikiwa kumuona Jacqueline kwa mbali akiwa anatokomea kwenye chochoro za mita ya Buguruni akielekea upande wa barabara ya Ilala na Kariakoo. Na hapo mara moja Busungu akajaribu kupiga simu kwa Inspector Johnson. Simu iliita kwa muda kidogo ndipo ikapokelewa na Johnson mwenyewe. Haraka sana PC Busungu akamwambia alichokiona huku akiwa ana uhakika ya kuwa ndiye mwanamke anayeshukiwa. Anashukiwa kuhusika na mauaji yanayoendelea hapa. Na mara moja Inspector Johnson ambaye alikuwa mbali kidogo alimwambia awaambie askari waliopo karibu wamfuatilie huyo dada wakati naye anakuja hapo alipo akiwa na polisi wake wengine. Busungu akafanya hivyo akiomba askari watatu kati ya askari polisi 20 wa kituo cha pale Buguruni walikuja pale msibani kuangalia usalama, na mara moja wale askari wakielekea kule alikokuwa ameelekea Jacqueline wakiwa wameshaambiwa jinsi alivyokuwa amevaa. Dakika 5 mbele Johnson na vijana wake wanne, maana wengine walikuwa wameshajipanga upande mwingine, walikuwa wameshamfikia PC Busungu na akaanza kuwapa ripoti ya kile alichokiona na jinsi huyo dada alivyo. Na baada ya maelezo hawakuchelewa, wakaanza kumfuatilia huyo mwanamke, huku inspector akipiga simu kwa yule sergeant wake awakusanye vijana waliobaki wakachukue gari wapite barabarani wakutane mbele. Wale polisi watatu waliotangulia wakiwa hawana silaha zozote mikononi mwao zaidi ya vilungu, walimuona kwa mbali ambaye alikuwa ni Jacqueline akiingia kwenye jengo moja kubwa la ghorofa tatu, yani Baraka Shoppers. Ni jengo ambalo hutumiwa kwa shughuli mbalimbali za kibiashara. Busungu hakuwa amewahabarisha vyema juu ya dada yule, kwani hata yeye alivyomuona jinsi alivyo hakuamini kabisa kwamba yeye ndo muuaji mwenyewe, labda ni kibaraka tu wa muuaji. Baraka Shoppers ni ghorofa moja kati ya mengi yaliyopo katika eneo lile. Kumbe Jacqueline alikuwa ameshachunguza kuwa kwamba jengo lile ndilo linaloonekana vizuri kutoka kwenye viwanja vya kanisa la Daraja la Wokovu alipokuwa amesimama mzee Masinde na waombolezaji wengine. Jacqueline baada ya kumtoroka yule kijana ambaye alimchukulia kama kijana mzinzi pasipo kujua kwani polisi mpelelezi, alielekea moja kwa moja kwenye jengo la Baraka Shoppers alilolichagua kwa kazi yake, akapanda juu kabisa ya jengo hilo kwenye paa ya mwisho kabisa, yani top roof, ambako alikuta kupo kimya kabisa kukionyesha hakutumiki mara kwa mara. Akaweka chini begi lake dogo jeusi na kulifungua, ili anaingiza mkono kwenye begi tu akasikia, "Tulia hapo hapo usitikisike." Ilisikika sauti ya kuamrisha toka nyuma yake. Aliongea polisi mmoja kati ya wale watatu wenye cheo cha kopro, japo Jacqueline hakujua kuwa amekwisha. Hapo Jacqueline akajua kuwa amekwisha, kwani hakujua waliomtolea amri hiyo walikuwa na silaha gani. Mama! Jacqueline akajifanya kupiga kelele za uoga, akijifanya kushtuka kwa uoga kama wafanyavyo wanawake wengine pale wanaposhtuliwa. Kama vile alikuwa hajui kinachoendelea, labda amevamiwa na vibaka, japo Jacqueline alijua fika kuwa ile amri ni ya polisi, lakini akazuga. "Samahani kaka, naomba usiniue. Chukueni kila kitu lakini msiniue," aliongea Jacqueline pasipo kutazama nyuma.
Polisi wakadua wakimshangaa Jacqueline kwa mambo mawili. La kwanza ni kwamba mtu aliyemfuatilia ni mdada mrembo mwenye mwili wa kutamanisha kiasi kwamba polisi wenyewe walitamani kuomba namba za simu, na pili, dada mwenyewe ni muoga kiasi cha kuogopa vibaka. Hapo taratibu polisi wale wakajilegeza na koplo yule akianza kumsogelea Jacqueline. Unafanya nini kwa mwanamke? Utabakwa huku, haya simama juu, alisema yule koplo akizidi kumsogelea Jacqueline, na hilo lilikuwa ni kosa kubwa sana. Upande wa Dennis wakiwa ofisini, Dennis na Mahadhi alikuwa amekaa pembeni akisinzia. Ye Dennis alitulia kwenye kiti chake akionekana kuwaza jambo fulani kichwani mwake. Alikuwa akiaunda maneno mazuri na jinsi ya kuyatamka mbele ya Jacqueline wakati akimwomba radhi kwa tukio la jana usiku. Kuna wakati alijikuta anaongea peke yake kwa sauti, na baada ya kukaa kwa muda mrefu Dennis akapata wazo ambalo aliona litamsaidia. Akainuka haraka haraka na kwenda moja kwa moja kwenye ofisi ya Jenny. Niambie Jenny, upo fresh? Jenny aliacha kutazama TV ndogo ya ofisini iliyokuwa ikionyesha tukio la kuaga mwili ya marehemu ya wale wachungaji na kumtazama Dennis. Oh, poa, vipi wewe, mzima? Alijibu Jenny kwa uchangamfu akiwa anaachia tabasamu la ukweli, maana siku zote Janet alikuwa anaonyesha kumtamani sana Dennis, lakini tabasamu lile halikumvutia kabisa Dennis, ila na yeye akazuga kutabasamu, lakini kitu cha ajabu tabasamu hilo fake la uongo likamvutia sana Jenny. Fresh, ujue nini Jenny? Kuna jamaa wangu amemkosea demu wake, sasa anaomba ushauri, akamwombaje msamaha. Aliongea Dennis huku akijitahidi kuonyesha kuwa mhusika sio yeye. Jenny naye kama mwanamke ambaye alishawahi kuwa na mpenzi wake na kukosana naye, akamweleza Dennis vitu ambavyo wanawake wengi wanapenda kufanyiwa iwapo wamekosewa na waume zao ili wamsamehe. Hapo hapo Dennis akaonyesha kupata matumaini, akamwambia Jenny kuwa atamwagia kwa bosi ya kuwa amepatwa na dharura, kisha yeye akachomoka na kumpita Mazi pale ofisini kwao, akimwacha bila kumshtua pale pale alipokuwa kasinzia. Hapo moja kwa moja Dennis akaelekea wanapoegesha magari kwa mwendo wa mbio mbio, akishuka ngazi kwa haraka sana huku nyingine akizuruka. Alitembea mbio mbio akaingia kwenye gari na kutambaa na mia kuelekea Kariakoo, akiwa na lengo la kwenda kutafuta vitu ambavyo vingine vitamsaidia kuomba msamaha kwa mgeni wake ambaye alimwachisha kazi ya mantilie. Jacqueline baada ya kuambiwa ainuke juu, hapo moja kwa moja akajua kuwa hiyo ndio nafasi ya pekee kwa yeye kujinasua kutoka kwa polisi hawa ambao kutokana na vishindo vyao alijua kuwa wapo zaidi ya mmoja. Jacqueline akahesabu hatua za polisi aliyekuwa anamsogelea huku akilikamata gauni lake kwa mkono wa kushoto na mkono wa kulia akikamata begi lake dogo jeusi, na kitendo bila kuchelewa aliinuka na lile begi dogo jeusi na kulivurumisha kichwani mwa koplo wa polisi ambaye alipiga kelele za uchungu huku akipepesuka na kwenda kujigonga ukutani, ambapo alikosa nguvu ya kujiwahi na kuelekea chini kama mzigo, huku wenzake wakiwa na shangaa hilo walishtuka wakikutana na mapigo mseto ambayo hawakuamini kama yanatoka kwa mwanamke huyo mrembo, na kila walipojaribu kujihami lakini walikutana na vipigo vya kwenye video. Wakati huo huo, chini kidogo ya jengo hilo la ghorofa tatu, Inspector Johnson alikuwa anapandisha ngazi mbio mbio akiongozana na vijana wake wanne wakiwa na silaha zao aina ya SMG mikononi mwao. Walikuwa wakipanda ngazi mbio mbio, macho juu juu, wakiangalia kwenye ngazi wanazopandisha. Walikuwa wanaamini kuwa mtu wanayemtafuta yupo kule juu. Ni kweli alikuwepo kule juu, maana ile wanafika tu ghorofa ya mwisho kabisa, walishuhudia polisi wa mwisho kati ya wale watatu aliyebaki akijitahidi kupigana, ndio anaanguka chini kama kifurushi akiwa amepoteza fahamu kama wenzake. Huku mwanamke mmoja mzuri matata akiinama na kuokota begi lake dogo jeusi, wote wakainua silaha zao na kumwelekezea na kuanza kufungua kizuia mapigo, yani usalama, ili kuzikoki na kupiga endapo mwanamke huyu asingetia amri. Tulia hivyo hivyo. Wapi, walikuwa wameshachelewa. Ndio kwanza kama walikuwa na mshtua na kumjulisha uwepo wao, maana Inspector Johnson alishuhudia yule dada mzuri wa sura na mwili anayefaa kuwa mchumba au mke wa mtu akiwa hewani kama chui akija upande wao, na kabla hawajaweka risasi kwenye chemba zao, kwa wepesi wa ajabu yule mwanamke ambaye mwili wake ulikuwa umeumbwa vizuri alikuwa ameshawafikia na kutua kifuani mwa askari mmoja, akiutanguliza mguu wake wa kushoto uliokita kifuani mwa yule askari, na kumpeleka chini. Akitengana na silaha yake aina ya SMG, pia akajigeuza juu kwa juu na kurusha mguu wa kulia uliotoa kichwani mwa askari mwingine, huku yule mwingine akipata nafasi ya kuweka risasi chemba tayari kumtandika mwanamke huyu mrembo. Lakini wakati anahangaika kumlenga, akajishtukia gongo kichwani na kile kibegi cheusi alichokibeba yule mwanamke. Alipatwa na maumivu makali sana usoni, kwani begi lilikuwa na kitu kigumu sana ndani yake mithili ya chuma cha pua. Yule askari akajikuta akizidiwa kwa maumivu yaliyokuwa yanasababisha kizunguzungu kilichomchanganya na kujikuta akiminya trigger, yani kifyatua risasi. Hapo sasa ndani ya sekunde 3 alikuwa ameshamaliza risasi 30 kutoka kwenye kimkebe kimoja cha kwenye silaha yake, ambazo zilitoka mfululizo bila mwelekeo maalum na kusababisha taharuki eneo lile. Johnson ambaye alikuwa amebonyea chini kupunguza uwezekano wa kupigwa na risasi zile, macho yake yaliweza kuona askari watatu, mmoja akiwa ni askari wake na wawili ni kati ya wale waliotangulia mwanzo, yani askari wa kituo cha Buguruni ambao muda wote walikuwa wamepoteza fahamu toka mwanzo. Walionekana damu zikianza kuwachulizika kutoka maeneo mbalimbali ya miili yao, ikionyesha wamepigwa na risasi kutoka kwenye silaha yule askari aliyechanganyikiwa. Wakati huo Inspector Johnson naye amepigwa na bumbuazi, akashangaa kumwona dada akitokomea kushuka ngazi akiwa na begi lake mkononi. Inspector Johnson pasipo kuzubaa akaanza kumfuata mbio mbio kule chini. Jacqueline baada ya kushuka ngazi chache akatazama chini kule anakoelekea, akaona askari wengine watano wanapanda ngazi wakiwa na silaha mikononi mwao. Jacqueline akageuza kurudi alikotoka, ile anatazama juu akamwona Inspector Johnson akiwa amemwelekezea bastola. Tulia hapo hapo, huna ujanja wote mara ya mkubwa wewe, aliongea Inspector Johnson kwa sauti iliyojaa hasira na ghadhabu. Kitu cha ajabu, yule dada alimtazama Inspector Johnson na kuachia tabasamu lake lile la ajabu ambalo uliachia kipindi akiwa na hasira. Jacqueline huku mkono mmoja akiwa ameshika begi na mwingine kiunoni. Kumbuka gauni lilikuwa limepanda na kuachia paja lake la kulia likionekana na sehemu ndogo ya kipenzi chake cha jinsi. Usoni akionekana kama hakuwa na wasiwasi wowote, kiasi cha kumchanganya Johnson na kumfanya aanze kutafakari kuwa huyu dada anataka kufanya nini, huku akiutazama uso wake ambao alishindwa kujua kama anatabasamu au amekasirika. Wakati anamtazama usoni dada huyu, ndipo alipogundua kuwa ni yule aliyemuona kwenye picha zilizokotwa kule Full Dose Pub. Usirudie tena kuniita jina kama hilo. Johnson alisikia sauti nyororo na tamu ya kike kutoka kwa msichana huyu ambaye leo amepata kumuona muuaji wake. Wakati anajiandaa kujibu, ghafla akashtukia akimuona yule dada mrembo akiwa hewani kama mcheza mpira wa kikapu na kujipindua kwa ujuzi mkubwa sana kuelekea chini, huku akichomoa bastola yake kutoka kwenye kaptula chake kifupi cha jinsi ambacho alikuwa amevalia ndani ya gauni lake. Sasa alimuona akiziruka ngazi kadhaa na kwenda kukamata bomba la chuma lililokuwa linatumika kama kingo ya ngazi, akipishana na askari polisi watano waliokuwa wakipanda juu mbio mbio. Inspector Johnson akanyosha bastola yake ili ampige risasi Jacqueline, lakini hakuwahi, kwani aliweza kumwona dada akiachia tena kingo za ngazi na kurukia ngazi nyingine, huku akijigeuza na kumtazama Johnson alivyokuwa anataka kufanya. Hapo bastola ya dada ikaonyesha alama kama mwanga wa moto. Kimya kimya pasipo kutoa mlipuko ikaiendea bastola ya Johnson ambaye alishtukia bastola yake ikipigwa na kitu kama shoti ya umeme na kurushwa pembeni. Akamwona dada akitua chini kama mcheza sarakasi, kisha huyo akatokomea kwenye gorofa ya chini kabisa. Inspekta akatoa amri kuwa wale askari watano wageuke na kumfuata yule dada, huku yeye akipiga simu kituo kikuu kuja eneo lile kuangalia wale maskari waliopigwa risasi kwa bahati mbaya na mwenzao na wale waliokuwa wamezimia. Jacqueline alikuwa ameshafika kituo cha taksi na kuchukua taksi na mara moja akaondoka kuelekea upande wa Kariakoo na Ilala. Polisi wakiwa pamoja na mkuu wao yani Inspector Johnson walifika kwenye kituo cha taksi huku wakijaribu kuuliza kama ameshaonekana mdada mwenye muonekano wa Jacqueline. Madereva wa taksi walimtambua kwa alama ya begi dogo jeusi, waliwaeleza kuwa amefika na kuchukua taksi na kuelekea upande wa Kariakoo na Ilala. Hapo bila kuchelewa, gari la polisi sasa lilikuwa ni moja, jingine lilikuwa linangojea wale watu waliopigwa na risasi. Safari ikaanza kwa mwendo wa kasi sana kama zima moto. Likatimka kuelekea upande ulioelekezwa kwamba taksi aliyopanda yule mwanamke ndiko imeelekea.
Dennis baada ya kumtoroka Mahazi akaelekea moja kwa moja Kariakoo kutafuta vitu alivyokuwa ameelekezwa na Jeni kwa ajili ya kuombea msamaha. Mpaka dakika hii alikuwa ameshanunua baadhi ya vitu hivyo kama maua na gauni zuri sana. Akaingia kwenye duka moja kubwa sana la pipi na chocolate, akanunua pipi na chocolate moja kubwa iliyotengenezwa kwa mtindo wa love. Akaona huu ndio wakati wa kurudi nyumbani mapema kwenda kuyajenga. Wakati huo kumbe Jacqueline alikuwa ameshakaribia maeneo ya shule ya Uhuru ambako palikuwa na foleni kubwa kidogo ya magari yaliyokuwa yanasubiria pale roundabout ya huko Msimbazi. Jacqueline akiwa siti ya nyuma ya gari hilo alilokodisha alianza kusikia ving'ola vya gari ya polisi vikisogea kwa kasi sana sehemu aliyopo. Alipojaribu kugeuka na kutazama nyuma akaona polisi nao wamekwama kwenye foleni wakiwa nyuma ya magari machache kutoka gari lililopo. Na sasa akaona polisi wanashuka na kuanza kutembea kwa miguu huku wakitazama magari yaliyokuwa yamekwama kwenye foleni hiyo. Hapo Jacqueline akajua moja kwa moja wale polisi wanamuhusu. Akamtazama dereva wa taksi huku anapeleka mkono wake kwenye kitasa cha mlango wa gari hilo. Bahati nzuri wakati huo magari ya mbele yao yakaanza kutembea baada ya kuruhusiwa na taa ya kijani ya barabarani. Wakati magari yaliyokuwa yamesimama mbele ya gari ya polisi yakianza kuondoka taratibu, ndipo Inspector Johnson aliona ile taksi ambalo limetokea Buguruni, ikimaanisha ndilo alilopanda Jacqueline kutokana na rangi yake na namba za usajili na za ubavuni. Hapo polisi waliokuwa wameshuka kwenye gari wakapewa amri ya kulikimbiza ile gari kwa miguu, lakini kabla hawajalisogelea wakaona gari zikiwa zimeshachanganya na kuongeza mwendo. Wao wakapanda kwenye gari lao ambalo liliwafuata kwa kasi, huku Johnson akipiga simu kwa polisi wenzao wa mbele kwa kutumia radio call akiomba wazuie gari ambalo aliwaeleza lilivyo pamoja na namba zake za gari na za ubavuni, na tukio hilo liliwashangaza sana raia wa eneo lile. Dereva wa taxi akiwa anaendesha gari lake huku akiwa anapiga mahesabu ya kuomba namba za simu za mteja wake huyu, maana alikuwa ameshamtamani sana, ni kutokana na uzuri wake aliyokuwa nao, hasa ule msambato wake. Yaani alikuwa tayari kumsamehe kumdai nauli, lakini tu awe mpenzi wake. Na wakati akijiandaa kuongea neno, akashangaa ghafla akisongwasongwa na gari la polisi 110 Defender, huku polisi waliokuwepo ndani yake wakimwonyesha ishara kwamba asimamishe gari lake pembeni, na yeye bila ubishi akapaki pembeni mara moja. Wale askari kwenye Defender kulizunguka ile taxi. "Zima gari haraka," ilisikika amri kutoka kwa Inspector Johnson, na dereva akazima gari. "Wote shukeni nje na mikono iwe juu." Kilichoendelea usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi nzuri iitwayo Dada Mdunguaji. Je, na kama alikamatwa nini kilimkuta? Tukutane katika sehemu ijayo.